Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukirudi katika hadithi ya leo, tukiwa tuko katika hadithi ya mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an Anas ibn Malik, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, qala, asema bainama nahnu fil masjidi ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baina kuwa tuko msikitini na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idh jaa a'rabiyun, mara ghafla akaingia mbedwi, akaja mbedwi, yani mtu wa kutoka mashambani. Faqama yabulu fil masjid, mtu kama ule akawa akojoa ndani ya msikiti, akaanza kukojoa ndani ya msikiti. Faqala ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mah mah, masahaba wa Mtume wakamrukia kumkataza na kumwambia komeka komeka. Fathara ilayhi nnasu liyaqa'u bihi, watu wakamchangamkia wakamuinukia ili wapate kumpiga, ili wamtoe kwa vishindo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, la tuzrimuhu da'uhu, msikatishie mkojo, mwacheni amalize. Fatarakuhu hatta bala, wakamwacha mpaka akamaliza kukojoa kufanya haja yake. Thumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, baada hapo Alhabibu Almustafa akamwita mbedwi kama ule, akamwita karibu, akaanza kumpa nusha moja mbili. Faqala lahu inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha albauli wala alqadar, misikiti hii haisulihi, haichukuani na kuwekwa vitu vichafu kama hivi, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama hiya lidhikrillah, misikiti iko kwa sababu ya dhikri, kutajwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wassalati, kusaliwa ndani yake, wa qiraati alquran, na kusoma Qur'an. Fa amara rajulan, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hikma yake akamtoa mtu katika maswahaba wale wale ambao kwamba walikuwa wataka kumkataza kwa vita, Mtume akawatoa wao wao, akawatuma akawaambia waende. Fajaa bidalwin mimma, akaja na doo la maji, fashannahu alaihi, akalimimina katika ile sehemu iliyoingia mkojo. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na al-Imamu Muslim. Katika riwaya ya al-Imamu al-Bukhari pamekuja lafdhi nyingine ambapo kwamba faqala lahum Rasulullah, Mtume aliwazungukia maswahaba baada maswahaba kumpigia kelele yule mtu na kutaka kumkataza kinguvu, Mtume kuambia kuwa la tuzrimuhu, msimkatie mkojo wake, dauhu, mwateni. Mtume aliwazungukia maswahaba akawaambia, fa innama bu'ithtum muyassirina, nyinyi mmetumilizwa, nyinyi mmeletwa hapa muyassirina, hali ya kuwa ni watu wapesi wenye kufanya dawa kiupesi. Walam tubathu muassirina, hamkutumilizwa nyinyi, hamkuletwa duniani kuwa ni watu wazito wagumu. Hata mkimwona mtu amekosea katika dini, maskini hajui, nyinyi mwataka kumkataza kwa nguvu. Hii hadithi ya leo yatupa hikma. Yawezekana mtu akaja hajui akaikosea dini, basi kukatazwa akatazwe kwa hikma, kukatazwa akatazwe kwa maneno mazuri, kama Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyomwambia Mtume katika Qur'ani, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania, fanya da'wa, kuwaleta watu kwa Mwenyezi Mungu kwa hikma na mawaidha mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, pia jadiliana na wao kwa lile ambao kwamba ni zuri zaidi. Kwa hivyo mahali ambapo kwamba wataka kutumika maneno mazuri, wataka kutumika upole, basi kutumika upole na maneno mazuri, ili hata yule ambao kwamba si Muislamu avutike na Uislamu. Kielezo chema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa aweza kumpigia huyu mtu kelele, lakini alimwacha akamaliza mkojo, kisha baadaye akamweka chini, akamwambia ya kuwa hii msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, haifai kutoa uchafu kama hivyo, yafaa kuletwa dhikri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha upole katika kufanya da'wa na kutumia maneno mazuri, sio kutumiana maneno makali wakati mtu akikosea. Hii ndio hadithi.